Bondia James Onyango ajulikanaye kwa jina la Onyi ameendelea ama anaendelea kujizatiti katika maandalizi yake huku akijiandaa kwa pigano na mpinzani kutoka Afrika ya Kusini Jason Bedeman. Pigano hilo litaandaliwa Afrika ya Kusini tarehe 21 mwezi huu wa Septemba. Rutuno Konyike anatuarifu zaidi.
Huku ikiwa imesalia wiki mbili kabla ya pigano la bondia Mkenya James Onyango na Jason Bedeman kutoka Afrika Mashariki tarehe 21 mwezi Septemba, Onyango anazidi kunoa makali yake, ari kuu ikiwa ni kushamiri katika pigano hilo.
Lazima ufanye mazoezi ya ziada, lazima ujitume. Nimekuwa nikijituma muda huu wote, nitarajia kwamba Mungu aweza niwezeshe ili nichukue title ya WBF.
Onyi likiwa ndilo jina lake mtaani, ni mmoja wa mabondia vigogo nchini, hii ikiwa ni baada ya kushiriki dondi kwa miaka 9 sasa. Anashikilia taji la dunia la uzani wa welterweight baada ya kumpiku mpinzani Saidia Mundi kutoka Tanzania mwaka uliopita. Baada ya ngoja ngoja, mkufunzi wake anaamini kuwa sasa ni wakati wake wa kung'aa.
According to vile tume train, mimi natarajia tuwe na fight mzuri. Sijui opponent, sijawahi muona akifight, nimemuona kidogo tu kwa net, but sisi hatujali, tumeprepare vizuri na tuna hope kuenda na kuwakilisha Kenya.
My motto is always to give the best of what I have. Unaona, mazoezi lazima nijitume na nitakapokwenda huko nicheze mchezo wa hali wa juu.
James Onyango atasafiri kuelekea Afrika Kusini tarehe 17 Septemba, huku akiamini kuwa atalitetea taji lake. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Mtazamaji, basi kufikia hapa.